Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZD, leo hii ni Dominika ya kwanza ya Kwaresma mwaka wa Kanisa. Mama Kanisa ametuandalia masomo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 hadi ya 9, sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 7. Tunaoneshwa ama ujumbe tunaopata ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye chanzo chetu na mwisho wetu. Sisi tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Tujibidishe zaidi kumtafuta Mungu, kwani twatoka kwake na turejee kwake kwa kujipatanisha vema. Na zaidi ya yote tunaoneshwa namna ambavyo shetani ana rubuni, ana nafasi kubwa ya kutushawishi. Na ndio maana katika somo la Jumatano ya Majivu tuliambiwa kwamba tunaanza kipindi cha mapambano dhidi ya jeshi la mapepo, pepo wabaya. Kumbe mwanadamu ni lazima akae ajifunge kibwebwe kupambana na huyu shetani. Na zaidi ya yote tunaona katika somo la kwanza namna dhambi ilivyoingia hapa duniani, shetani alivyomlaghai mwanadamu, na hivi mwanadamu akajikuta anamshawishi mwanadamu mwenzake, napo Adamu na Eva wote wakaanguka mweleka kwa hila za shetani. Na kujiona uchi kwa Adamu na Eva kunamaanisha kuona aibu, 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 aibu. Tunapotenda dhambi tunabaki na aibu, tunabaki na soni, aibu. Somo la pili ni kwamba tunaambiwa na Paulo mtume anapoandika waraka kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 19, anasema Adamu wa kwanza aliingiza hali ya dhambi na mauti katika dunia hii, na Adamu wa pili, yaani Yesu Kristo, alileta neema inayoshinda dhambi na mauti. Kwamba Adamu, kupitia mwanadamu tumeanguka, kupitia mwanadamu ambaye ni Mungu na mtu, Yesu Kristo ni Mungu na mtu, kwa pamoja tunapata wokovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatumia mwanadamu ambaye ni Mungu na mwanadamu kwa pamoja. Yesu Kristo daima ni Mungu na mwanadamu kwa pamoja. Kwa hiyo Yesu Kristo anatukomboa kwa njia ya kibinadamu. Yeye kama Mungu na mwanadamu anakuja kwa wanadamu, anaishi na sisi wanadamu pasipo dhambi na bila kutenda dhambi. Huyo ni Yesu Kristo anayetukomboa kwa njia ya msalaba, msalaba mtakatifu. Injili takatifu tunaambiwa baada ya kubatizwa Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mwamba kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ujitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, subscribe channel hii. Shetani anatumia mambo matatu kwa mazingira ya injili ya leo. Anatumia kwanza tumbo, kwamba abadili Yesu, abadili Abadili jiwe kwa mkate. Halafu shetani anatumia mali kutuhangaisha mali. Nchi nyingi zinagombana, zinagombania mali, watu wanauana kwa sababu wamedhulumiana wakati mwingine, au basi kuna hitilafu au wanagombania mali, vitu kama hivyo. Lakini shetani pia anatumia njia ya tatu ya vyeo. Watu wanadhulumiana, watu wanauana, watu wanachomekeana, wanaharibiana kazi, wanajipendekeza kwa sababu ya kugombania vyeo au kupandishwa cheo. Kumbe Yesu Kristo anatuambia kwamba Yesu Kristo anatukumbusha kwamba shetani anaendelea, anapambana, bado yupo, shetani yupo na katika ofisi yako, katika sekta yako, katika wizara yako, katika vyeo vyako, katika kazi, katika shughuli zako za kila siku. Shetani anatumia mazingira hayo hayo. Mwenzako akuonee wivu, ukisifiwa na bosi, mwenzako ananuna, ukipendwa, mwenzako ananuna. Basi shetani yuko kazini, anaendelea halali, anaendelea kupambana. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie moyo wa kuendelea kupambana na shetani, kupambana na vikwazo, tuweze kujipatanisha kwa mifungo yetu mitakatifu, tuondokane na wivu, tuondokane na vinyongo, mitimanyongo huwa naita roho ya korosho. Justin Kalikawe aliwahi kuimba, mwanamuziki, kwamba kuna wanadamu wameumbwa na roho za korosho, kwa hiyo tuwategemee, wapo. Kwa hiyo usifikirie hawapo. Ukipanda cheo, ukipata nafasi fulani, kuna watu wananuna, kuna watu baada ya kupiga makofi wanakupatia makofi ya kukuzomea. Hiyo ndio hali ya kibinadamu. Mungu akubariki sana, nikutakie Kwaresima njema na Dominika ya kwanza ya Kwaresima. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, nikiwa hapa Misri, Cairo. Asante sana.